Sisi kama wananchi wa Ijara na kama mimi mbunge wao, watu wa Ijara wako na furaha sana kwa sababu ile maneno wananchi wote wa Kenya, haswa wananchi wa Ijara, vile tumechukua hatua ya ku-exercise democratic, kuonyesha ya kwamba kama mtu amefanya makosa is not above the law. Na sisi wabunge wa seneta na wabunge wa National Assembly tumeamua ya kwamba tutafanya kazi vile sheria inasema, na vile sisi tume exercise yetu ile mandate wananchi wametupatia, sisi tumetoa maoni yetu, na tunaomba ndugu yetu Gachagua akubali matokeo ya wananchi, akubali matokeo wa wabunge, akubali matokeo wa seneta, kwa sababu sisi ndio tunawakilisha wananchi wote wa Kenya. Na wananchi wa Kenya wamesema hawataki ukabila, hawataki ubinafsi, hawataki unafiki. Wanataka mtu ambaye anafanya kazi yake kwa dhati, anafanya kazi yake kwa dhati. Sasa tunaomba yeye akubali matokeo,hata akienda judiciary bado tunajua wataheshimu maoni ya wabunge na maoni ya wanaseneta wote. Na sisi kama viongozi tunasema ya kwamba sisi tunapenda amani. Hii nchi ya Kenya ni sisi wote, hii nchi ya Kenya ni sisi wote, ni watu moja, kabila moja, rangi moja, lugha moja, si ndio? So sisi tunasema ni watu wa amani, na tunataka kila viongozi afanye vile anatakikana. Kama wewe ni mbunge, kama wewe ni gavana, kama wewe ni rais, kama wewe ni msaidizi wa rais. Na sisi tunakaribisha nomination ya Mheshimiwa Profesa Kindiki. Tunaamini ile kazi amefanya na ile amefanya kwa wananchi wakati alikuwa internal minister, amefanya kazi mzuri. Yeye ni mwaminifu, very loyal, competitive, na tunaamini ya kwamba yeye ataweka wakabila yoyote zozote za Kenya pamoja, atahimiza pamoja, atakuwa msaidizi mzuri kwa rais wetu His Excellency William Ruto. Na tunakaribisha ya kwamba Professor Kindiki na His Excellency William Ruto, they are the unifying factor of Kenya. They unify, they are symbol of unity. We want that kind of leadership. Sisi tunasema tunakaribisha Professor Kindiki, tumeipitisha kwa National Assembly na inshallah ataapishwa na tunasimama na yeye. So Professor Kindiki ako na jukumu, atafute Wakenya pamoja zote, aweke pamoja Wakenya, tushikane pamoja, tusaidie rais wetu, tufanye kazi pamoja. Kwa hayo machache, tunaomba Gachagua, tafadhali, kama hata wewe ni mwanaume, kubali umeshindwa. Uko na wakati ingine ya kufanya na kupigana kisiasa. Wacha ifike 2037 ndio tupigane sisi. Sisi serikali sasa imepanga imara, wako tayari kufanya kazi na kila mtu, na Profesa Kindiki ni mtu anapendwa na Wakenya wote na anapendwa na wabunge zote. So kwa hayo machache tunakaribisha Profesa Kindiki na tunaamini atasaidia rais wetu, kwa sababu rais wetu ako tayari kuchange maisha ya wananchi wetu wa Kenya.